Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11 ya mpango maalumu katika msimu huu wa 5. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni simu ya Matayo Mulumbi aliyokuwa anazungumza na IGP akipewa taarifa kwamba alikuwa amevamiwa na watu na walikuwa wamechukua flash ambayo hiyo ilikuwa na mazungumzo kati ya rais mstaafu pamoja na Gregory, wakizungumza kwamba Gregory alikuwa amefanikiwa kumpaka sumu mheshimiwa wa rais na ndio maana mpaka sasa yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Bwana, kitu gani ambacho kitaendelea? Kwa sababu tunaona mbele kuna ugumu kidogo ambao akina Matayo wanakutana nao. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tumalizie kwanza mazungumzo kati ya IGP na Matayo asubuhi ya leo, na kisha tuendelee kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Huu ni msimu wa 5, episodi nambari 12. Matayo, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako wa mawazo na tutaifanyia kazi vizuri kabisa. Mapema kutakapopambazuka Gregory atakamatwa. Nitaendelea kukujulisha kile ambacho kitakuwa kinajiri. Basi sawa mkuu, lakini pia pole sana na Mungu azidi kukutia nguvu wewe pamoja na familia yako katika haya mapambano yanayoendelea. Muda wote kama mtahitaji msaada wangu basi mnijulishe tu, mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Sawa, lakini sasa Bwana Matayo, kile ambacho naomba kupitia njia zenu, endeleeni tu kumfuatilia rais mstaafu kusudi tujue mipango yake mingine ni ipi. Tutafanya hivyo mkuu. Asante sana na nikutakia asubuhi njema. Alizungumza pale mkuu wa jeshi la polisi nchini na kisha alikata simu. Matayo aliinuka kutokea kitandani na kwenda kuamsha kina Gosugosu. Vipi, kuna kitu gani tena Matayo? Ruby aliuliza pale swali. Matayo alianza kueleza kile ambacho kilikuwa kimemtokea mkuu wa jeshi la polisi. Yaani kama umejua kwamba wameshagundulika lazima watafanya kila namna kuhakikisha wakamatwe kabisa. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Na mtu pekee ambaye anahitajika sana kwa ajili ya kufanikisha kukamatwa kwa rais mstaafu ni Bwana Gregory. Atakapohojiwa na kukiri kwamba alifanya kile ambacho alichofanya kwa maelekezo ya rais mstaafu, basi lazima atakamatwa. Nimemshauri IGP kuhakikisha kwamba Gregory anapatikana haraka, kwa sababu anaweza aidha kumuua ama kumtorosha mapema kabisa kusudi asipatikane. Kwa sasa sisi tunafanya kitu gani kuhusu hilo Matayo? Gosugosu aliuliza pale swali. Sisi tumeifanya kazi yetu ya kutoa taarifa kwa vyombo husika ambavyo vitaifanyia kazi taarifa hiyo. IGP amenihakikishia kabisa kwamba tusihofu, jeshi la polisi watalifanyia kazi jambo hili. Alizungumza pale Bwana Matayo na kuinamisha kichwa akawa anazama katika tafakari kwa muda mrefu, alafu akazungumza. Ndugu zangu, tumeshakwisha fanya kazi kubwa ya kupambana na Pentagon kwa hapa nchini, na kazi hiyo imekuwa ni kazi yenye mafanikio makubwa kabisa. Tumeivuruga pia mipango yao mbalimbali ya kuing'oa pia mizizi yao, ukiwemo mzizi mkuu ambao ni wa klabu nambari 1. Wahusika wote wa klabu nambari 1 kwa sasa wako kwenye mikono ya jeshi la polisi, na mkuu wa jeshi la polisi nchini ameapa kuhakikisha analisimamia jambo hili kwa nguvu zote ili kusudi upelelezi ukamilike haraka na ushahidi wa kutosha upatikane kwa kuwatia nguvuni mafisadi wote hawa. Kwa utendaji wa kazi ya yule jamaa, sina shaka kabisa naye hata kidogo. Hilo atalifanikisha, labda itokee wawahi tu kumuondoa kama ambavyo alivyojaribu leo. Aliyebaki peke yake na hajakamatwa katika mzizi ule ni rais mstaafu Bernard tu, ambaye nina uhakika kabisa kwamba naye hana muda mrefu atakamatwa mara baada ya Gregory kutiwa mbaroni. Kwa hivyo japo tumefanikiwa kuing'oa mizizi ya Pentagoni ile ambayo tunaijua hapa nchini, lakini tujue kabisa kwamba Pentagon bado wapo na wana nguvu kubwa sana. Hawataweza kabisa kukubali kushindwa kirahisi. Lazima watatafuta namna nyingine ya kuingia nchini, kwa sababu Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo wanazitamani sana kwa miaka mingi kuwa chini ya himaya yao. Kwa sasa wanajipanga vizuri kabisa wakitafuta namna ya kupenyeza tena mizizi mingine. Ndugu zangu, mara baada ya yote ambayo tuliyafanya, nadhani ni wakati wa sisi kupumzika na kuendelea tu na maisha yetu ya kawaida. Nina imani kubwa sana na mkuu mpya wa jeshi la polisi kwamba ataendeleza tu vyema pale ambapo tumeishia sisi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi wote ule, na kama tutapata taarifa yote tutamfikishia yeye aifanyie kazi, ama mnasemaje? Matayo alimaliza maelezo yake kwa swali. Ni kweli kabisa uko sahihi Matayo. Kwa kweli nimeyakosa sana ile maisha ya kawaida ya kuwa huru yale.
Ni wakati wetu wa kurejea katika maisha yetu ya kawaida tu. Na vipi kuhusu mfumo wa SNSA? Ruby aliuliza pale swali. Mfumo huu utaendelea tu kubaki kwa chini yetu. Utatusaidia sana wakati mwingine. Mahali hapa ni salama sana. Kwa hivyo kila kitu kitabaki kama kilivyo hapa. Sisi tutakuwa tunakuja hapa mara kwa mara kuhakikisha usalama na pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanya kazi vizuri. Matayo alikuwa anajibu vile. Hata hivyo jamani, tunapaswa kujipongeza sana ndugu zangu kwa mambo yote makubwa ambayo tumefanya. Tumefanya mambo makubwa sana, ilikuwa ni mission kubwa sana hii. Gosogoso alikuwa anazungumza vile. Hatuna sababu ya kujipongeza kwa sababu tulichokifanya ni wajibu wetu bwana Gosogoso kwa taifa letu. Kwa hivyo hatuhitaji kupigiwa makofi wala kupewa zawadi. Tusisahau ndugu zangu kwamba japo tunakwenda kurejea katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia mkumbuke kwamba misheni hii imetujengea maadui wengi sana. Kwa hivyo tunapaswa kuwa katika tahadhari wakati wote ule. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Waliendelea tu na mazungumzo hadi kulipoanza kupambazuka asubuhi. Majira ya saa 5:22 asubuhi, simu ya Matayo iliita na mpigaji alikuwa ni mkuu wa jeshi la polisi nchini. Halo mkuu, vipi maendeleo yako vipi? Matayo aliuliza swali mara baada ya kupokea simu ile. Matayo, nimekupigia simu na kujulisha kwamba ulichoniambia ile alfajiri ni kitu cha ukweli kabisa. Mapema leo asubuhi nilitoa maelekezo kwa askari wangu kwamba wakamkamata bwana Gregory, lakini mara baada ya kufika nyumbani kwake hawajampata kabisa. Mara baada ya kumbana mtumishi wa ndani ambaye naye alijiandaa kuondoka, alikiri kabisa kwamba Gregory pamoja na familia yake waliondoka usiku. Hawakumuaga kabisa kule ambako alikuwa anaelekea, lakini aliwasikia wakizungumza kwamba wanaelekea Arusha. Mara moja maelekezo yakatolewa katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro pamoja na Arusha, na ilipofika saa 4 kasoro dakika 19 hivi nikajulishwa kwamba Gregory pamoja na familia yake wamekamatwa katika mpaka wa Namanga wakati wakijaribu kuingia nchini Kenya. Kwa hivyo kwa sasa Bwana Matayo anashikiliwa katika kituo kikuu cha polisi pale Arusha, na tayari helikopta ya polisi imetumwa kwenda kumchukua na kumleta Dar es Salaam. Alimaliza kuzungumza pale mkuu huyu wa jeshi la polisi. Hongereni sana Mheshimiwa IGP kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba Gregory ataeleza kila kitu tu alichokifanya na ni nani ambaye alimtuma. Lakini pia Bwana Matayo, hapa kuna jambo jingine limetokea muda mfupi uliopita. Ni jambo gani hilo tena mkuu? Nimejulishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwamba amepokea taarifa ya kifo cha rais mstaafu Bernard Msomi. Rais mstaafu Bernard Msomi amefariki? Matayo alishangaa kweli kweli. Ndio Bwana Matayo, taarifa ni hiyo kwamba amefariki. Amejipiga risasi mwenyewe, na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam amefika eneo la tukio na amethibitisha kutokea kweli kwa tukio hilo. Da, mkuu, kusema kweli nimeshtuka sana. Ni kweli kabisa atakuwa amejiua ama ni kwamba wamemuua? Kwa maelezo ambayo aliyapata kamanda wa polisi kanda maalumu alipofika nyumbani kwa marehemu ni kwamba marehemu alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu, alafu akatoka ndani na kwenda nje. Inasemekana kwamba walizungumza kwa muda mrefu kidogo. Mara baada ya maongezi, rais mstaafu ameelekea nyumbani kwake na muda mfupi baadaye ukasikika mlio wa risasi. Walinzi wake walivunja mlango na kisha kuingia mpaka ndani, wakamkuta tayari ameshajiua kwa risasi na amepoteza maisha. Alijipiga risasi kichwani. Mkuu, na kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba hawa jamaa wako na watu wao ndani ya jeshi la polisi. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba taarifa ya kukamatwa kwa Gregory huku Arusha waliipata na kumfikishia rais mstaafu Bernard. Sishangai sana kwa maamuzi ambayo ameyachukua, kwa sababu hakuwa na namna yoyote ya kuchomoka katika suala kama hili. Kukamatwa kwa Gregory ni kiashiria kabisa kwamba aliyekuwa anatafutwa alikuwa ni yeye. Kukamatwa kwa Gregory ni kiashiria tosha kabisa kwamba aliyekuwa anafuata alikuwa ni yeye. Kwa hivyo maana ameamua kuepukana tu na aibu kubwa kwa kujipiga risasi. Lakini pamoja na hicho ambacho amekifanya, lakini lazima Watanzania wafahamu kweli kabisa kwamba yeye ndiye ambaye alihusika katika kile ambacho kilichompata rais wetu, ambaye bado hatujafahamu kabisa kuhusu maendeleo yake huku anaendeleaje. Tuzidi kumwombea tu rais wetu kwa aliko kusudi aweze kupona na kurejea katika majukumu yake ya kuliongoza taifa. Alikuwa amechagua kupambana na hawa mafisadi, lakini kwa bahati mbaya akamkuta hayo yote ambayo amemkuta. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Matayo, nakushukuru sana wewe kusema kweli pamoja na wenzako kwa kutusaidia sisi kama jeshi la polisi katika kutupatia taarifa za hili kundi.
Ninakuomba sana pale ambapo utakapokuwa na taarifa nyingine zote za muhimu, basi zifikishe kwangu moja kwa moja na zitafanyiwa kazi. Kuwa huru kabisa kunipigia simu muda wote ule kama una jambo lolote la kuniambia, hata kama utakuwa ni usiku wa manane. Nakushukuru sana mkuu na nakupongeza sana kwa mara nyingine tena kwa hiki ambacho umekifanya. Ninakuahidi kwamba kila pale ambapo nitakapokuwa na taarifa yote basi nitakuwa nakujulisha mara moja. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo, na Matayo pamoja na mkuu wa jeshi la polisi waliagana na kukata simu. Matayo ambaye alikuwa nyumbani kwake anapumzika alitoka na kisha kuwafuata kina Gosugosu ambao walikuwa katika ofisi yao wakiendelea tu kuweka mambo sawa kabla hawajaondoka mahali pale. Kuna habari nzuri sana nimezipata jamani, muda sio mrefu hapa, japo zina huzuni pia ndani yake. Habari gani hizo ambazo unazungumzia Matayo? Habari zenyewe ni kwamba Gregory amekamatwa katika mpaka wa Namanga akiwa anajaribu kutoroka kuingia nchini Kenya. Na kama tulivyokuwa tunafikiria kwamba jamaa lazima watamtorosha Gregory ama watamuua. Taarifa ya kukamatwa kwa Gregory ilimfikia rais mstaafu Bwana Bernard, na maamuzi aliyochukua mara baada ya kujua kwamba mwisho wake umefika, ameamua kujipiga risasi na kujiua. What? Ruby akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Ya, amejiua kwa kujipiga risasi. Taarifa hizo zinaweza kuwa ni za kweli kabisa Matayo? Bado haijatangazwa rasmi, lakini ni mkuu wa jeshi la polisi ndiye ambaye amenijulisha taarifa hizo. Kwa hivyo tumeibuka washindi mpaka hapo. Tumelifutilia mbali genge la mafisadi. Lakini pia pamoja na kusherehekea ushindi huo, lakini tusisahau kwamba hawa jamaa bado wapo wengi tu. Mtandao wao ni mkubwa sana, bado haujamalizika, japo vigogo wao karibia wote wamefikishwa sehemu husika. Waliobaki wote ambao hatuwafahamu wanaweza wakasaidia kucheza taarafu mahakamani, lakini niko na imani kabisa kwamba mahakama zetu zitatenda haki na watatiwa nguvuni wote. Watapata kile ambacho wanastahili kutokana na uovu mkubwa ambao walikuwa wanautenda kwa nchi yetu. Matayo, kusema kweli kabisa, mimi kwa upande wangu nashukuru sana kwa kuwa tumelimaliza hii misheni kwa mafanikio makubwa sana. Huyu alikuwa ni rais mstaafu, lakini alishiriki katika kuihujumu nchi kwa kushirikiana na kundi la karibu nambari 1. Alichokipata kwa kujipiga risasi mwenyewe ni aibu kubwa sana na alikuwa anastahili kabisa. Gosugosu alizungumza vile. Na wakati wanaendelea tu na mazungumzo yao, simu ya Matayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Charles Makanyagilo. Matayo alipokea simu ile mara moja. Yalo Mheshimiwa Waziri, shikamoo. Marhaba Matayo, vipi unaendeleaje wewe pamoja na wenzako? Sisi tunaendelea vyema kabisa mzee, pole sana na majukumu ya kulijenga taifa. Nashukuru sana bwana Matayo, poleni sana na nyinyi kwa kuendelea kupambana. Asante sana mzee. Sasa bwana Matayo, nimekupigia simu hapa na kupatia taarifa ambayo sio nzuri kidogo. Nimepokea taarifa muda mfupi uliopita kwamba rais mstaafu bwana Bernard Msomi amefariki dunia kwa kujipiga risasi. Mheshimiwa Waziri, kusema kweli kabisa taarifa hizo tayari tunazo, na mimi nimejulishwa muda sio mrefu sana na mkuu wa jeshi la polisi nchini bwana IGP. Sawa sawa bwana Matayo, sikujua kama tayari umekwisha zipata taarifa hizo. Binafsi sikuwa nataka afe mapema kabisa yule bwana. Nilikuwa nataka naye pia akabiliwe na mashtaka kama ambavyo yanawakabili wale wenzake wote ambao wameshikiliwa na jeshi la polisi. Lakini mzee, kuna jambo moja ambalo sikuwa nimekueleza hapa. Jana rais wetu aliyepitishwa hivi karibuni alipatwa na maradhi ghafla tu na akapelekwa nje ya nchi kwa matibabu. Mheshimiwa Waziri, tuligundua kwamba kuna mchezo mchafu ulifanyika ili kusudi kumdhuru rais kwa makusudi kabisa. Alikuwa anazungumza pale bwana Matayo, na kisha aliendelea tu kumweleza waziri wa mambo ya ndani bwana Charles kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mpaka rais anaumwa. Matayo, kusema kweli kabisa, nahisi mwili wangu unatetemeka kwa mambo mabaya ambayo hawa jamaa wanaendelea kuyafanya. Yaani da, nimekosa kabisa hata neno la kuzungumza Matayo. Huu sio binadamu hata kidogo yani. Waziri bwana Charles alikuwa anazungumza vile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Mheshimiwa Rais. Rais mstaafu Mheshimiwa Bernard Msomi ameamua kujitoa uhai wake kukwepa aibu ambayo angempata kama wenzake ambao wako mikononi mwa jeshi la polisi. Kusema kweli kabisa, hongereni sana vijana wangu kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya. Sina chochote cha kuwapatia kwa yote ambayo mmeyafanya kwa taifa letu, ili kusema kweli kabisa. Lakini mzee, haya yote ambayo tunafanya ni wajibu wetu sisi kama raia wema. Hatuhitaji kulipa chochote kile mzee wangu.
Kwa hivyo sasa Bwana Matayo, ni jambo gani ambalo mnaendelea nalo? Mzee, kwa sasa sehemu kubwa ya misheni yetu imeshakamilika kwa sababu wahusika wote wa klabu nambari 1 wako kwenye mikono ya jeshi la polisi, na hicho sasa ndicho tulichoko tunahitaji. Hata zile misheni za kugawa taulo ambazo ziko na vimelea hatari kwa wasichana wetu zimeshafika mwisho kabisa mzee. Mara baada ya mafanikio hayo sasa makubwa, tumeamua kupumzika na kuendelea tu na maisha yetu mengine ya kawaida. Sehemu iliyobaki itamaliziwa tu na jeshi la polisi. Tuna imani kubwa kabisa na mkuu mpya wa jeshi la polisi. Sawa sawa Bwana Matayo, na narudia tena kuwapongeza sana vijana wangu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Nakubaliana kabisa na nyinyi kwamba umefika wakati wa kupumzika. Naombeni sana jioni ya leo nikutane na nyinyi nyote tuweze kupata chakula cha pamoja. Nataka niwajue na wenzako wote ambao pia wanashirikiana nao. Tutakutana wapi mzee? Dodoma ama? Hapa na mimi nakuja Dar es Salaam. Tutakutana nyumbani kwangu Dar es Salaam kule. Naomba tafadhali sana mfike nyote bila kukosa Bwana Matayo. Tunashukuru sana mzee. Hakika sote tutafika kwa ajili ya kufurahia mafanikio. Alizungumza vile Bwana Matayo na simu hiyo ilikatwa. Majira ya saa 2 kasoro dakika 20 za usiku iliwakuta akina Matayo walikuwa katika nyumba ya waziri wa mambo ya ndani Bwana Charles Makanyagilo. Walipokelewa vizuri kabisa na waziri huyu akiwa na mke wake pamoja na mtoto wake binti mrembo kabisa Vivika. Matayo, kusema kweli kabisa nimefurahia sana kwa kufika kwenu hapa nyumbani. Nimefurahi sana pia kuwaona wenzako wote ambao wanashirikiana nao. Alizungumza vile waziri Charles na huku alikuwa anaendelea tu kupata vinywaji. Mzee, sisi pia tunashukuru sana kwa kutukaribisha vizuri kabisa nyumbani kwako jioni hii ya leo. Hawa hapa ni wenzangu ambao nimeshirikiana nao katika misheni hii kutoka mwanzo kabisa mpaka sasa. Alizungumza pale Bwana Matayo na kuwatambulisha tu wenzake kwa waziri. Nimefurahi sana kuwafahamu vijana wangu. Gosugosu, nimefurahi sana kusikia kwamba asili yako ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi pia nimeishi kule Kongo, nimewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Kongo. Kwa miaka 7 mimi nimeishi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kabla ya hapo mimi nimefanya kazi katika shirika moja la kimataifa ambalo lilikuwa linashughulikia waathirika wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe katika nchi mbalimbali, na mimi nilikuwa nimepangiwa nchini Kongo. Kwa hivyo naijua vizuri kabisa ile nchi ya Kongo. Hakuna sehemu yoyote ya Kongo ambayo mimi siwezi kuijua. Kuanzia Kinshasa mpaka Kivu, Ubangi mpaka Katanga, kote huko mimi ni mwenyeji kabisa Bwana Gosugosu. Kwa hivyo nimefurahi sana kukutana na wewe Bwana Gosugosu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri. Hata mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe Mheshimiwa Waziri. Na sikujua kabisa mwanzo kama umeshawahi kufanya kazi nchini Kongo kwa miaka mingi kama hiyo. Nimeishi sana kule Bwana Gosugosu, ile nchi imebarikiwa utajiri mkubwa sana. Na ndio maana inameziwa mate na mabeberu kila kukicha. Nitafurahi sana kuona vijana kama nyinyi siku moja mkarudi kule kwenu na kwenda kuipigania nchi yenu na kuikomboa kabisa kutoka kwenye mikono ya mabeberu wanaoendelea kufadhili machafuko na huku wao wakiendelea kutajirika tu kwa kuchota rasilimali za Kongo. Mzee, kwa sasa mimi ni Mtanzania kabisa na nitapambana kwa maslahi ya Tanzania. Nitakufa na kuzikwa hapa Tanzania. Hata hivyo siwezi kusahau asili yangu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Labda siku moja naweza kufanya jambo kwa ajili ya nchi yangu ambako nimezaliwa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Majira ya saa 2 za usiku, Waziri Charles Makanyagilo aliomba watazame kwa pamoja taarifa ya habari ya saa 2 za usiku. Habari kuu ambayo ilikuwa imetawala katika vituo vyote vya TV nchini ilikuwa ni kifo cha rais mstaafu Bernard Msomi. Kusema kweli kabisa nimesikitika sana kwa kifo cha huyo mzee. Alikuwa anazungumza na mke wa Waziri Charles Makanyagilo. Lakini amevuna kile ambacho amekipanda. Ukipanda uovu siku zote lazima utavuna uovu tu. Alikuwa anajibu vile Waziri Charles. Lakini pia jamani, kuna jambo ambalo nimelipata jioni hii ya leo, nataka niwashirikishe, lakini naomba taarifa hii isivuje kabisa, iwe siri. Ninawaambia nyinyi kwa sababu nawaamini vijana wangu, pamoja na njama zao zote za kutaka kumuua rais wetu, lakini Mungu ni mwema. Taarifa niliyopewa kwamba rais anaendelea vizuri kabisa huko ambako amepelekwa kutibiwa nje ya nchi. Asubuhi ya leo nimesikia kwamba amefumbua macho yake. Alizungumza vile Mheshimiwa Waziri Makanyagilo. Kusema kweli kabisa, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kusema kweli, aendelee kuyapigania maisha yake Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Matayo. Lakini pamoja na maendeleo yake mazuri, Kuna tatizo moja ambalo limejitokeza. Nimedokezwa kwamba amepooza mwili wote, hawezi kufanya kitu chochote kile. Mungu wangu. Mke wake bwana waziri alipatwa na mshtuko mara baada ya kupokea taarifa hiyo. Lakini tusiogope. Bado ni mapema sana na madaktari wanaendelea tu kumhudumia. Afya yake itakaa sawa tu na atarejea katika kutekeleza majukumu yake kama alivyokuwa mwanzo. Tunawahitaji sana viongozi wazalendo kama yule rais. Ni vipi sasa kama afya yake haitaweza kurejea kuwa sawa kama mwanzo? Ni kitu gani ambacho kitatokea? Alikuwa anauliza vile swali Ruby. Kila kitu kimeelekezwa katika katiba ya nchi, kwa hivyo lolote litakalotokea tutafuata maelekezo ya katiba basi. Alikuwa anajibu vile waziri Chanzi. Mara baada ya taarifa ya habari, wote walijumuika kwa chakula cha usiku, halafu mazungumzo yaliendelea tu na huku alikuwa anapata vinywaji. Wakati mazungumzo yanaendelea, Matayo alishuka simu yake na kisha akamwandikia ujumbe mfupi Vivika. Vipi utalala hapa leo? Vivika alitabasamu mara baada ya kusoma ujumbe ule kutoka kwa Matayo, alafu alijibu, nitalalaje hapo wakati mimi nina kwangu? Mtakapoondoka tu nyinyi na mimi naondoka zangu. Mimi nimekuja tu hapa kwa baba kwa sababu yenu basi. Ndivyo alivyojibu ujumbe ule Vivika kumwelekezea bwana Matayo. Matayo aliusoma ujumbe ule naye akajibu pia, kama itawezekana basi mnaomba mara baada kutoka hapa tukutane pale kwa Farida pale. Kuna kitu gani tena Matayo? Vivika aliuliza pale kwa ujumbe mfupi pia wa maandishi. Niko na zawadi yako nataka nikupatie. Sawa basi utatangulia wewe alafu mimi nitafuata nyuma nyuma. Alikuwa anajibu vile Vivika. Hakuna ambaye alikuwa amegundua chochote kama bwana Matayo na Vivika walikuwa wanawasiliana kwa jumbe fupi pale pale sebuleni. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu mpaka ilipofika saa 5 za usiku, ndipo sasa kina Matayo alipoomba kuondoka pale nyumbani kwa Waziri Chanzi Makanyagilo. Waziri Chanzi aliwashukuru mno akina Matayo kwa kufika kwao pale. Waliagana kisha kila mtu akaingia kwenye gari lake wakaondoka. Matayo hakuelekea nyumbani kwake moja kwa moja, bali alikwenda katika mgahawa maarufu wa Farida ambako huko yeye pamoja na Vivika wamekuwa wakikutana mara kwa mara kwa ajili ya mazungumzo ya hapa na pale. Dakika 20 zilikuwa zimeshakatika tangu bwana Matayo afike kwenye mgahawa wa Farida, ndipo Vivika naye alikuwa amewasili pale. Asamani sana Matayo, nimekuchelewesha kidogo, alizungumza vile Vivika na huku alikuwa na keti. Mhudumu alifika mara moja na kisha kaagiza kinywaji. Usijali kabisa Vivika, karibu sana. Asante sana. Kusema kweli huko nyumbani nimemwacha mzee akiwa amefurahia sana kuonana na nyinyi. Na kama usingemkatisha kuwa mnataka kuondoka mngeendelea kuzungumza mpaka saa 9 za usiku. Yule mzee huwa anapenda sana kuzungumza yale masuala ya uzalendo. Na ndio maana akikutana na watu kama nyinyi huwa anatamani hata mkeshe usiku mzima mnazungumza tu. Alikuwa anazungumza vile Vivika. Umekuwa ni usiku mzuri sana kwetu sisi pia Vivika. Unajua pale ambapo mnaona mmekamilisha misheni fulani kwa mafanikio makubwa, basi inakuwa ni furaha tupu. Haikuwa ni kazi nyepesi kabisa kuang'oa mzizi wa klabu nambari 1. Na ndio maana umeona leo hii kila mtu anafurahia. Lakini Matayo, kabla tujaendelea mbele, nilikuwa nataka nitumie muda huu na kushukuru sana kwa namna vile ambavyo ulivyoniondoa mimi katika lile sakata lile. Yaani ni wazi kabisa kwamba bila wewe mimi pia nilikuwa mmoja kati wa watuhumiwa wa kusambaza taulo za kike ambazo zilizopandikizwa vimelea mashuleni. Umetimiza ahadi yako ya kuhakikisha kwamba mimi sintoingia kwenye matatizo, na ni kweli kabisa wahusika wote wa swala hili wako mbaroni na mimi nimesalimika. Vivika, wewe ulikuwa unatumiwa tu kusambaza zile taulo bila kujua athari yake ni ipi. Kwa hivyo ulikuwa unafanya kitu bila kujua. Lakini pia pamoja na hayo Matayo, lazima nikushukuru sana. Ni wewe pia ndio ulikuja ukanifumbua macho kuhusu wale jamaa. Mimi nilikuwa najua kwamba ni watu wema na wana nia njema tu kwa mabinti zetu, na kumbe walikuwa na malengo maovu kabisa kwetu. Imekuwa ni vizuri sana mmewahi na kugundua mapema kabisa swala hilo, kwa sababu mipango yao ilikuwa ni kusambaza taulo hizo nchi nzima. Ni kwa sababu yenu nyinyi ndio taulo hizo zimepigwa marufuku kutumika katika nchi zote za Afrika, na shirika lile limepigwa marufuku kuendesha shughuli zake barani Afrika. Hili ni jambo kubwa sana Matayo. Wewe pamoja na wenzako mmefanya jambo kubwa sana. Lakini tumelifanikisha hilo pamoja na wewe pia Vivika ukiwemo. Kwa hivyo unapaswa kujipongeza wewe pia na sio sisi tu. Nakushukuru sana Matayo.
Nimeshafika sasa kama ambavyo ulitaka nifike. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kuniambia? Aliuliza vile Vivica. Matayo alikunywa kinywaji kidogo alafu alizungumza. Kwa kuwa kwa sasa hivi maisha yamekamilika, mimi na wenzangu tunaendelea tu na maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo naweza kupelekea tusionane mara kwa mara. Kwa sababu hiyo sasa nimeona nikupatie zawadi maalum hapa. Kama unakumbuka uliwahi kuniomba nikupatie zawadi kwa kunikutanisha na baba yako kule Dodoma, si unakumbuka vizuri? Na mimi nikakuahidi kwamba nitakupatia zawadi pale ambapo misheni hii itakapokuwa imekamilika. Mimi siku zote ni mtu ambaye nayaishi maneno yangu ambayo unazungumza, na leo nataka nikupatie zawadi. Wow, nakushukuru sana Matayo. Alizungumza vile Vivica na huku uso wake ulikuwa umechanua tabasamu. Matayo aliingiza mkono wake kwenye koti na kisha alitoa mkebe mdogo akaufungua na kisha kumwonyesha Vivica kilichokuwemo ndani yake. Vivica alibaki kwenye mshangao mkubwa kweli kweli mara baada ya kuona hicho ambacho kilikuwa ndani yake. Matayo, hii ndio zawadi yako Vivica. Kila pale ambapo utakuwa umevaa mkufu huu utakuwa unanikumbuka mimi Matayo Mulumbi. Alizungumza vile bwana Matayo. Vivica alipeleka mkono wake usoni na kisha kufuta machozi ambayo yalikuwa yameshaanza kumtoka kwa furaha kubwa ambayo alikuwa nayo. Naomba tafadhali sana Vivica uniruhusu nikuvalishe mimi mwenyewe kwa mara yangu ya kwanza kabisa mkufu. Alizungumza pale Matayo. Vivica kwa haraka haraka aliuvua mkufu ambao alikuwa ameuvaa na kisha ulikatika pale pale. Nivishe tu Matayo, nivishe. Alizungumza vile Vivica na huku sauti yake ilikuwa inaonekana kuwa na kitetemesho kwa sababu alikuwa analia. Matayo alimvisha wale mkufu wa gharama kubwa kweli kweli binti huyo Vivica. Kusema kweli kabisa Matayo, sikuwa nimetegemea kabisa kama ungenifanyia kitu kikubwa cha namna kama hii. Na kushukuru sana kwa kumbukumbu nzuri kama hii Matayo, ambayo nitaitunza kama mboni ya jicho langu. Mkufu huu nitakuwa na uvaa kila siku Matayo, na nitakuwa na kukumbuka sana. Alikuwa anazungumzia vile Vivica na huko Matayo alikuwa na tabasamu. Waliendelea tu na mazungumzo mengine kidogo, alafu Matayo alizungumza. Vivica, muda unakwenda sana, tayari usiku umeshaanza kuwa mkubwa. Unatakiwa kwenda kupumzika sasa eh? Nilichokuwa nimekuitia hapa ni hicho tu ambacho nimekupatia basi. Alizungumza pale bwana Matayo. Matayo, kusema kweli natamani sana kama kungekuwa na neno jingine la kuonyesha shukrani zangu zaidi ya asante. Lakini kwa kuwa hakuna neno zaidi ya hilo, naomba tu nirudie kusema tena asante sana kwa zawadi kama hii. Na kushukuru sana Matayo. Mimi pia niko na zawadi ambayo nataka nikupatie, lakini zawadi hiyo iko nyumbani kwangu. Kama hutajali basi tunaweza kuongozana mara baada kutoka hapa kusudi nikakupatia zawadi hiyo huko nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Vivica. Hakuna tatizo Vivica, kwa sababu siku ni ya furaha sana leo, basi twende tu. Tusipoteze muda. Twende tu tafadhali nikachukua zawadi yangu pia. Alizungumza pale Matayo na kisha kila mtu akaingia kwenye gari yake, wakaondoka na kisha kuelekea huko nyumbani kwa Vivica. Mara baada ya kuendesha magari yao kwa muda kidogo, Matayo pamoja na Vivica walifanikiwa kufika nyumbani kwa binti Vivica. Karibu sana nyumbani kwangu Matayo, alizungumza pale Vivica mara tu baada walipofika nyumbani kwake. Nashukuru sana Vivica kwa kunikaribisha. Nyumba kubwa hii, uogopi kuishi mwenyewe? Hapana, mimi siogopi kabisa Matayo, kwa sababu napenda sana maisha ya kuwa huru mwenyewe tu. Sawa, zawadi yangu iko wapi sasa kusudi niondoke nikuache upumzike? Hata maji hujanywa jamani, alafu naulizia zawadi Matayo. Unapokaribishwa mahali usiwe na haraka ya kuondoka bwana. Subiri kwanza mpaka mwenyeji wako akupatie kile ambacho amekuandalia na yeye mwenyewe akuruhusu uondoke, ndipo unaondoka, sawa? Ni vipi kama sitaki uondoke kabisa usiku wa leo? Alikuwa anauliza pale swali Vivica. Matayo hakumjibu na huku alikuwa anabaki tu anatabasamu. Mbona hujibu sasa swali langu Matayo? Nimekuuliza hivi, una haraka ya kuondoka? Ni vipi kama sitaki uondoke usiku wa leo? Wewe ndio mwenyeji wangu Vivica, kwa hivyo nitapokea kile ambacho utakachokuwa umeniandalia tu. Alijibu vile Matayo. Vivica alitoka na kisha kwenda chumbani na kurudi na chupa mbili za mvinyo na kaweka mezani. Alichukua pia glasi mbili, bakuli iliyojaa mapande ya barafu pamoja na chupa nyingine za kinywaji kwa ajili ya kuchanganya na mvinyo ule mkali. Alimimina mvinyo kidogo katika zile glasi mbili. Matayo, karibu sana kinywaji.
Usiku huu ni usiku wa kusherehekea mafanikio makubwa ambayo yamepatikana kwa juhudi zako wewe pamoja na wenzako. Alizungumza vile Vivika na kisha aligonganisha glasi. Vivika aliinuka na kisha kwenda kuketi katika sofa ambalo alikuwa ameketi Matayo. Matayo, aliita vile Vivika. Naam Vivika. Tumekuja hapa nyumbani kusudi nikupatie zawadi yako. Yaani kweli kabisa na hapo naponiona nimekaa nasubiria kwa hamu kweli kweli hiyo zawadi. Naamini kabisa kwamba itakuwa ni zawadi yenye ukumbusho mkubwa kabisa kwangu. Lakini mama, Vivika alikuwa anataka azungumze kitu lakini alisita. Matayo, zawadi ambayo mimi nilikuahidi kwamba nitakupatia ni mimi mwenyewe. Mimi ndio ninayejitoa zawadi kwako Matayo. Matayo, naomba usinielewe vibaya, lakini ninajitoa kama zawadi kwako kwa sababu ninakupenda mno. Kimazoea sio kawaida kabisa kwa mwanamke kuanza kumweleza mwanaume hisia zake za kimapenzi. Hata kama mwanamke anampenda mwanaume kiasi gani, ataendelea kuumia tu ndani kwa ndani akiwa anasubiria labda siku moja mwanaume huyo amuanze, na kama asipomwanza basi atakufa tu na maumivu yake. Mimi nimeamua kujilipua na kukuambia ukweli kabisa tu kwamba nakupenda Matayo. Japo ni kipindi kifupi sana tangu tumefahamiana, lakini siwezi kabisa kupingana na moyo wangu kwamba ninakupenda kwa kiwango ambacho siwezi kabisa kukielezea. Wewe Matayo ni mwanaume wa pekee kabisa ambaye hajawahi kabisa kutokea katika maisha yangu yote mpaka umri huu nilionao. Alikuwa anazungumza pale Vivika kwa hisia kali kweli kweli, alafu akainua glasi yake ya kinywaji akanywa funda moja. Da! Matayo alishakuguna tu mara baada ya kusikia hisia hizo za mtoto wa kike. Ni kweli kabisa Matayo, anajua fika kwamba nimekushangaza kwa haya yote ambayo nimekuambia, lakini ninazungumza kutokea moyoni kabisa. Namaanisha kweli kile ambacho nazungumza Matayo. Na ukiona mwanamke amefikia hatua ya kumwambia mwanaume mambo kama haya, jua kwamba kweli ameshindwa kabisa kuvumilia. Sitaki unitamkie sasa hivi kama naona nipenda kweli ama hapana, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba una maisha yako, lakini tunataka ufahamu kwamba miongoni mwa watu wanaokupenda kwa dhati kabisa mimi nimo, na inawezekana mimi nakupenda zaidi ya hao wengine wote katika dunia hii. Alikuwa anazidi kuzungumza pale binti Vivika kwa hisia kali kweli kweli. Kilipita kimya cha muda kidogo, alafu Matayo alizungumza. Kusema kweli kabisa Vivika, sikuwa nategemea kabisa jambo kama hili. I'm so sorry Matayo. Vivika alimkatisha Matayo kabla hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Vivika, lakini hujafanya vibaya kuweka hisia zako wazi. Wengine huwa wanakufa tu na hisia zao moyoni. Nimesema tu kwamba sikuwa nimeletegemea jambo hili kutokea kwa sababu umeniwahi tu. Mimi pia nilikuwa na hisia kama zako tu, lakini nilikuwa najizuia kukuambia chochote hadi pale mambo yatakapotulia. Ni kama vile tulikuwa tunaviziana tu. Alikuwa anazungumza pale bwana Matayo. Vivika hakutaka hata kusubiria Matayo amalize kuzungumza, akamrukia pale pale na kumkumbatia bwana Matayo kwa nguvu. Mabusu mazito yakaanza kuporomoka pale pale. Hapa ilikuwa ni nyumbani kwa Vivika. Ilikuwa ni usiku. Alafu hakuna mtu mwingine yote zaidi ya hao watu wawili. Unataka kujua kilichoendelea? Hatari tupu. Kesi inayokabili wahusika wa klabu nambari 1 wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali ya ufisadi, uhujumu uchumi, dawa za kulevya na ugaidi ilikuwa inazidi kuendelea tu kuunguruma. Matayo pamoja na wenzake waliendelea tu kufuatilia kwa makini sana maendeleo ya kesi hizo, na huku walikuwa wanaendelea tu na maisha yao mengine kama kawaida. Mwezi mmoja ulipita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika matibabu nje ya nchi Ikulu huku Dar es Salaam, makamu wa rais akajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kupitia kwao aliwajulisha Watanzania hali ya rais vile ambavyo ilikuwa inaendelea, ambaye mpaka sasa alikuwa bado nje ya nchi kwa matibabu. Makamu wa rais alieleza kwamba maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua rais yamepelekewa pozi mwili wake wote, na madaktari wamethibitisha kwamba itachukua muda mrefu kwa viungo vyake vya mwili kuanza kufanya kazi tena kama mwanzo. Kufuatia hali yake sasa, rais aliomba kujiuzuru wadhifa wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huo ulikuwa ni mshtuko mkubwa kweli kweli kwa Watanzania.
Mijadala mingi iliibuka, lakini mara baada ya siku mbili tatu makamu wa rais aliapishwa na kuwa rais mpya wa Tanzania, ikiwa ni mwaka mmoja tu kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu wa rais pamoja na wabunge. Mara baada ya mwaka mmoja kupita sasa, siku zilikuwa zinakwenda mbio kweli kweli, na hatimaye mara baada ya mwaka mmoja wa Tanzania wakajikuta katika kipindi ambacho watafanya maamuzi katika sanduku la kura kupitia uchaguzi mkuu wa rais pamoja na wabunge. Rais aliyeingia madarakani mara baada ya mtangulizi wake kujiuzuru kwa sababu za kiafya, alikuwa ameongoza nchi vizuri kabisa kwa mwaka mmoja kiasi cha kupendwa sana na wananchi. Katika kipindi chake chote, wahusika wote wa klabu nambari 1 ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali walipata adhabu mbalimbali za vifungo gerezani pamoja na mali zao zote kutaifishwa kwa serikali. Wengi walifungwa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea mpaka 50 huko. Rais aliwashangaza watu mara baada ya kutangaza kwamba hatagombea tena katika uchaguzi mkuu, japo alikuwa na vigezo vyote na alikuwa ameongoza nchi vizuri kabisa kwa muda huu wa mwaka mmoja. Mchakato wa uchaguzi ndani ya chama ulimteua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ndugu Charles Makanyagiro Charles ndiyo kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa urais. Hatimaye mara baada ya uchaguzi mkuu kufanyika, ndugu Charles Makanyagiro Charles, yani baba yake na Vivica, aliibuka ni mshindi na kuapishwa rasmi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Siku chache mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Charles Makanyagiro aliwaalika Bwana Matayo Mulumbi pamoja na wenzake wote katika Ikulu jijini Dodoma. Vijana, karibuni sana Dodoma, karibuni sana Ikulu. Nimefurahia sana kuwa mmefika wote hapa siku ya leo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais Charles. Hata sisi kusema ukweli tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa makaribisho haya mazuri, alijibu vile Bwana Matayo kwa niaba ya wenzake. Safari hii nazungumza na nyinyi kama mkuu wa nchi hii, lakini hii haiondoi kabisa ukweli kwamba nyinyi bado ni vijana wangu na nitaendelea kukutana na nyinyi mara kwa mara kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Kipindi hiki nitahitaji zaidi msaada wenu vijana wangu. Sitaki kuwaingiza katika kazi yoyote ile, lakini najua vizuri kabisa kwamba nyinyi mko na mtandao mkubwa, mnapata taarifa nyingi kila mara. Kwa hivyo basi, ninaomba sana kila pale ambapo mtakapokuwa mmepata taarifa yoyote kuhusiana na usalama wa nchi ama kuhusiana na jambo lolote muhimu, basi mnakaribishwa kwangu kuweza kunipatia taarifa hizo pia. Kwenu nyinyi milango haitafungwa kwa saa 24 hapa Ikulu. Muda wote mnaruhusiwa kupiga hata simu kunipatia taarifa yoyote ile. Na wahakikisha vijana wangu kwamba kuna taarifa ambazo mtakazonipatia hazitafanywa kazi. Nadhani mnanijua vizuri kabisa kutoka miaka kadhaa iliyopita, na nafikiri pia mmenielewa vizuri kabisa kile ambacho nimezungumza. Tumekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, alijibu vile Bwana Matayo. Walizungumza mambo mengi mpaka pale rais alipoomba kuzungumza faragha na Matayo peke yake. Sasa Bwana Matayo, kuna jambo moja ambalo nataka kuzungumza nawe peke yako, na ndio maana sijataka wenzako wajue tunazungumza kitu gani, alizungumza pale Mheshimiwa Rais Charles, na kisha alinyamaza kidogo, alafu alizungumza. Jambo lenyewe ni kuhusu wewe pamoja na Vivica. Najua mpo kwenye mahusiano na mnapendana sana pia. Sisi kama wazazi hatuna shida kabisa na hilo, kwa sababu Matayo tunakupenda sana na kukuamini pia. Tatizo linakuja kwa sasa ambapo mimi ni rais. Unajua kabisa kwamba unapokuwa ni mkuu wa nchi, familia yako inaingia kwenye mwanga. Watu wanaanza kufukunywa tu mambo yako mengi hata ya binafsi. Wataichimba familia yako na watataka kufahamu kila kitu kuhusu familia yako pia. Kwa sasa Vivica ni mtu mzima, ako na maamuzi yake pia, lakini bado ni mtoto wangu, kwa hivyo ataendelea kummulika na kufahamu mambo yake yote anayofanya ni mambo gani, na kila kitu ambacho anafanya watu watakuwa wanakifuatilia. Moja kati ya mambo ambayo wanataka kufahamu ni kuhusu mambo yake ya kimahusiano pia. Nataka nijue nini malengo yenu. Kuna malengo yote ya kufunga ndoa ama mtaendelea kuwa kama hivi hivi mlivyo sasa? Alikuwa anauliza pale Mheshimiwa Rais Charles Makanyagiro. Swali hilo likamfanya Matayo akae kimya kwa muda kidogo, alafu akazungumza. Mheshimiwa Rais, kusema kweli wewe ni kama baba yangu na ni lazima nikueleze ukweli hata kama utakuwa ni ukweli mchungu. Niambie tu Bwana Matayo, hakuna shida. Nawapenda sana vijana wasema ukweli kama wewe. Siku zote ukweli huwa unakuwa na mchungu.
Lakini majasiri peke yake ndio wanaweza kusema ukweli hata kama watatetemeka. Niko tayari kukusikiliza Bwana Mathayo. Mheshimiwa Rais, ninampenda sana Vivica zaidi ya vile ambavyo naweza kueleza mdomoni. Upendo wangu ni wa dhati kabisa kutokea moyoni. Tulipoanza mahusiano yetu tulikuwa na mipango kwamba siku moja tuje tufunge ndoa kabisa na kuwa mume na mke. Lakini ni wazi kabisa kwamba mara baada ya wewe kuwa rais niliona jambo hilo kama litawezekana tena kufanikiwa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Mathayo. Rais Charles alivuta pumzi ndefu na kisha akauliza, ni kwa nini unasema kwamba jambo hilo unadhani halitaweza kufanikiwa? Mheshimiwa Rais, misheni zangu zimenifanya niwe na maadui wengi sana ndani hata nje ya nchi pia. Nafuatiliwa maisha yangu kwa karibu sana na watu, na ndio maana kila wakati nakuwa katika tahadhari tu. Kuwa katika mahusiano na mtoto wa rais na kumweka Vivica katika hatari kubwa sana, kwa sababu lazima maadui zangu watamtumia yeye kusudi kuniumiza mimi. Sitaki kumweka Vivica katika hatari yoyote ile, Mheshimiwa Rais. Na ndio maana nikasema kwamba swala la mimi na yeye kufika mbali zaidi katika mahusiano yetu naliona kama halitaweza kuwezekana tena mara baada ya wewe kuwa rais. Lakini pia sababu ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba unapokuwa rais, hasa hasa kuwa rais mwadilifu kama wewe, ambaye nina uhakika wa 1% huwezi kukubaliana na matakwa ya kundi dogo na badala yake utafanya mambo kwa maslahi ya kundi kubwa la watu wanyonge, ni wazi kabisa kwamba unatengeneza maadui pia. Wataanza kutafuta kila njia ya kukubomoa kabisa na kukuchafua. Watakapochunguza na kubaini kwamba niko na Vivica, watanichunguza na ukibaini kwamba mimi ni nani, itakuwa ni hatari kubwa sana kwangu, Mheshimiwa Rais. Watajua kabisa kwamba mimi nashirikiana na wewe, kwa hivyo wataanza kuniwinda na hapo tayari Vivica atakuwa kwenye hatari pia. Alimaliza kuzungumza pale Bwana Mathayo. Nimekuelewa vizuri kabisa Mathayo kile ambacho namaanisha. Kwa hivyo sasa nini maamuzi yako? Maamuzi yangu kwa sasa Mheshimiwa Rais ni kuyavunja kabisa mahusiano yetu mara moja. Inaumiza sana Mathayo. Umeshazungumza jambo hili na Vivica mwenyewe? Hapana Mheshimiwa Rais, bado. Alizungumza pale Mathayo. Rais Charles alivuta pumzi ndefu na kisha akainamisha kichwa akatafakari kwa muda alafu akazungumza. Lakini sasa Mathayo, hukuliona jambo kama hili kabla hujaingia katika mahusiano na Vivica? Mheshimiwa Rais, ni kama nilivyokuambia tu kwamba wakati naingia katika mahusiano na Vivica, wewe ulikuwa bado waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na hakuna hata mmoja aliyetarajia kwamba utakuja kuwa rais siku moja. Kwa hivyo wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maana yake ni kwamba mimi siwezi kabisa kuwa na mahusiano na Vivica, kwa sababu itakuwa ni hatari sana kwa maadui zetu. Kusema kweli kabisa Mathayo, Vivica anakupenda mno yule binti yangu, na utakapomtamkia swala kama hili ataumia mno yani. Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, mimi pia swala hili linanipatia maumivu mno moyoni. Lakini sasa ni afadhali kufanya maamuzi magumu kama haya kuliko kumwingiza Vivica kwenye hatari na baadaye hata utawala wako ukawa kwenye hatari. Mheshimiwa Rais, nina uhakika kabisa kwamba atakubaliana na maamuzi yangu mara baada ya kumwelewesha vizuri. Nimeumizwa sana na jambo hili Mathayo, japo natamani sana kuwa na shujaa kama wewe katika familia yangu. Lakini sasa nakubaliana tu na maamuzi yako ambayo naweza kusema kwamba ni ya kishujaa kabisa. Umefanya maamuzi haya kwa sababu ya upendo mkubwa sana ulionao kwa mwanangu. Kama utaona kwamba inafaa, naomba mimi nimweleze jambo hili badala yako wewe. Nitajaribu kumwelewesha na ataelewa vizuri kabisa kwa sababu mimi ni baba yake. Hapana mzee, nitamwambia tu mimi mwenyewe na uhakika kabisa kwamba Vivica atanielewa. Lakini Mathayo, maisha ya namna hiyo utaendelea kuishi mpaka lini? Utaendelea kuishi kwa kuogopa watu kama hivyo mpaka lini Mathayo? Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa maisha kama haya siwezi kabisa kuyakwepa. Nimeshakubali kuyaishi maisha haya na nitaendelea kuyaishi labda hadi mwisho wa uhai wangu. Kuna watu wengine nahisi kabisa tumeletwa duniani kwa ajili ya kazi maalum, kwa sababu kila ambapo najaribu kujiondoa katika maisha haya najikuta narudishwa tena bila hata kutaka mwenyewe. Mara nyingi nimejisemea mwenyewe kwamba sitaki tena kujihusisha na misheni yoyote ile, ili kusudi niishi maisha yangu ya kawaida kama raia wengine. Lakini bado linaibuka jambo jingine na kujikuta nikiwa ndani ya misheni tena kama mwanzo. Tunaambiwa kwamba kila mtu lazima alifahamu kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Nafikiri kwa upande wangu kusudi langu ni hilo tu, Kupambana na watu wote wenye nia ovu kwa nchi yetu. Na katika kulitimiza jukumu langu lazima kuna watu ambao hawa wataumizwa pia. Na miongoni mwa watu hao watakuwa ni Vivika. Na ndio maana nimeona kwamba ni lazima nimweke pembeni mapema kabisa kwa usalama wake yeye mwenyewe. Kusema kweli kabisa Matayo, anashindwa hata nizungumzie kitu gani hapa. Usijali kabisa mzee. Lazima niyakubali maisha haya tu. Nitakabiliana na hatari yoyote itakayojitokeza mbele yangu, lakini sitaki watu wengine wote wasiohusika waingie katika hatari. Na ndio maana nimefanya maamuzi haya ya kuachana na Vivika ili kusudi awe salama. Alizungumza pale Matayo. Matayo pamoja na rais waliendelea tu na mazungumzo kwa muda, halafu akatoka katika kile chumba cha mazungumzo na kisha kurejea mahali ambako aliwaacha kina Gosugosu. Rais alikuwa anahitajika katika masuala mengine, kwa hivyo aliagana na kina Matayo na kisha waliingia katika gari la usaidizi wa rais, wakaondoka na kisha kurejea uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya safari ya kurejea huko Dar es Salaam. Matayo, kwani kuna tatizo gani? Aliuliza vile bwana Pape Gosugosu wakiwa uwanja wa ndege wakisubiria tu kuingia kwenye ndege kusudi warejee Dar es Salaam. Hakuna tatizo Gosugosu, kwa nini umeuliza swali kama hilo? Nimeuliza kwa sababu naona tangu ulipotoka katika maongezi ya faragha na rais sura yako imebadilika ghafla. Matayo, mimi ni ndugu yako wa muda mrefu tu. Ninajua pale ambapo nakuwa na tatizo, najua vizuri kabisa. Niambie tafadhali kama kutakuwa na tatizo lolote ile. Alikuwa anauliza pale maswali Gosugosu. Matayo alifikiria kidogo na kisha alijibu. Ni kweli kabisa kuna jambo kidogo bwana Gosugosu. Nimezungumza na mheshimiwa rais na nimeamua kuachana kabisa na Vivika. Unasemaje? Ruby aliuliza vile na huku alikuwa anaonekana kushangaa kweli kweli mara baada Matayo kuzungumza vile. Ya, nimeamua kuachana kabisa na Vivika. Akarudia tena kuzungumza bwana Matayo na kueleza kila kitu ambacho alikuwa amezungumza faragha na mheshimiwa rais. Unajua, wakati mwingine mimi sioni kabisa faida ya kufanya haya yote ambayo tunafanya, zaidi ya kwamba yanatuletea tu machungu katika maisha yetu na kuyafanya maisha yetu yakose kabisa furaha pamoja na amani. Yaani kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya tumejikuta tukipoteza wale ambao tunawapenda. Na siwezi kabisa mimi kusahau namna gani vile ambavyo nilimpoteza Unio. Nilitokea kumpenda sana kusema ukweli ule jamaa. Hebu tazama Matayo. Ni wapenzi wangapi ambao umewapoteza kwa sababu ya kazi hii? Tulikuwa tunategemea labda pengine kwa sasa ungeweza kutulia na kwa namna wewe pamoja na Vivika vile ambavyo mlikuwa mnapendana, lazima mngetulia tu na kuendeleza maisha yenu ya kawaida, lakini mambo yamegeuka na kuwa ndivyo sivyo. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Watanzania wanaamka asubuhi wakiwa na wazo moja tu kwamba waende kujitafutia mkate wa kila siku na kurejea nyumbani. Wao hawana hofu yoyote na usalama wao. Lakini kuna watu ambao hawalali usiku na mchana kuhakikisha wananchi hao wanakuwa salama. Watu kama polisi hawalali usiku kucha kuhakikisha wanawalinda raia pamoja na mali zao pia. Wanajeshi hawalali usiku kucha kuhakikisha nchi inakuwa salama. Hata vyombo mbalimbali vya ulinzi pia na usalama havilali usiku kucha kuhakikisha nchi na watu wake wote wako salama. Sisi pia tuko katika kundi hilo la hao Rafmen. Tunakesha kuhakikisha tunaondoa hatari mbalimbali ambazo zinakabili nchi na watu wake pia. Tofauti yetu na wenzetu ni kwamba wenzetu ni rasmi kabisa, wanatambulika na serikali na wanafahamika kabisa kwa wananchi, na wakati mwingine huwatangazia wananchi matokeo ya misheni zao pia mbalimbali ambazo wanaofanya, kama pale ambapo wanafanikiwa kuwakamata na kuwaua kabisa majambazi. Lakini sisi sio rasmi na hakuna ambaye anajua kitu ambacho tunafanya. Misheni zetu zote tunagharamia wenyewe. Mara chache sana tunapata msaada kutoka kwa serikali. Msisahau mambo ambayo tulifanya mwaka jana pia. Tuliokoa nchi kutoka kwenye mambo makubwa sana. Haya yote tunafanya kwa sababu ya mapenzi makubwa tulionayo kwa nchi yetu. Mungu anajua vizuri kabisa kitu ambacho tunafanya kwa nchi yetu, na ndiye ambaye atatulipia siku moja. Nilimwambia rais kwamba kila binadamu ana kusudi lake la kuwepo hapa duniani. Kwa hivyo mimi pamoja na nyinyi ni wazi kabisa kwamba hatuwezi kukataa kwamba kusudi letu ni hili, kuhakikisha tunapambana na wabaya wote wa nchi yetu. Hatuwezi kukwepa kabisa kusudi letu kama hilo.
Kwa hivyo hata tukienda kujificha wapi, kusudi hili litatufuata huko tulipo na litatufanya turejee nyumbani kuendelea kupambana. Tuyakubali tu maisha haya jamani, hata kama ni maisha ambayo yana maumivu ndani yake na kusababisha tutengane na watu wetu ambao tunawapenda. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Matayo, yote uliozungumza hapa ni ya kweli kabisa, lakini mimi nilikuwa nataka kujaribu kuishi maisha ya kawaida. Nilikuahidi kwamba mara baada ya misheni kumalizika basi sintojihusisha tena na mambo kama haya. Ruby, huo ni utashi wako wewe ndio, na hakuna ambaye anakuzuia kufanya kama hivyo unachotaka kufanya. Matayo, mimi naendelea kusimama tu katika mapambano. Gosugosu alizungumza vile. Jamani, sio kila siku tuko kwenye misheni, hapana. Kwa mfano, kwa mwaka mzima tumeishi kwa amani kabisa bila kujihusisha na misheni yoyote. Lakini pale inapojitokeza basi tunaingia uwanjani tunapambana. Na pale misheni inapokwisha basi tunaendelea tu na maisha yetu mengine. Lakini jua ni tu kwamba tutakuwa na maisha ya kawaida kwa sababu tunao maadui wengi sana tumejitengenezea. Hapo hapo sasa kwenye maadui Matayo, ndipo pananiumiza kichwa sana mimi na kunyinyima usingizi kabisa. Kwa sababu inakulazimu muda wote uishi maisha kama ndege tu. Haumwamini mtu yoyote ambao unakutana naye. Kila mtu unamuona kama adui tu katika maisha yako yote. Na kuna wakati wanatamani sana hata kuondoka hapa nchini niende mbali kabisa nikaishi huko maisha yangu ya amani kabisa ambako sintokuwa na maadui kabisa. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Ruby, liondoe kabisa swala kama hilo katika kichwa chako. We need you here. Hapa ni nyumbani kwenu Ruby. Unatakiwa kutumia ujuzi wako katika kuwasaidia ndugu zako hapa Tanzania. Kuna Watanzania wengi sana ambao wanaotumia ujuzi wao katika mataifa mengine na siwezi kabisa kuwalaumu kwa sababu kila mmoja anapambana kutafuta maisha bora. Basi nitalifikiria hilo Matayo, alizungumza vile Ruby. Na wewe Gosugosu ulikuwa na mawazo gani? Na unafikiria kurejea Kongo kuendelea na maisha yako ya kawaida pia? Aliuliza vile Bwana Matayo, na huku alikuwa anacheka kuonyesha kwamba alikuwa anatania tu. Gosugosu naye aliangua kicheko na kujibu swali hilo. Tanzania mimi ndio nyumbani Matayo, na nilisema kwamba nitakufa Tanzania na nitazikwa Tanzania pia. Tayari niko na damu yangu hapa, nina mtoto tayari hapa, na ndio maana nitaendelea kupambana kwa nguvu zote dhidi ya yote ambayo yatahatarisha usalama wa nchi hii. Alikuwa anazungumza vile Bwana Papi Gosugosu, na Ruby alitabasamu na kisha kuuliza, Gosugosu, vile kwa nini uliachana na majina yote mazuri ya watoto ambayo ungeweza kumpatia mtoto wako ukachagua jina la Elombe? Elombe maana yake ni kwamba ni mtu shujaa. Nataka mwanangu akue na aje kuwa shujaa, mtu asiyeogopa chochote kama nilivyo mimi babake. Sikuwa nataka kumuita mwanangu jina la kigeni kwa sababu hata sisi wa Afrika tunao majina yetu ya asili kabisa. Haya majina kina Matayo, Ruby yote tumeletewa tu na wageni. Ni wakati sasa kurudi katika asili yetu na kuwapatia watoto wetu majina yao ya asili ya Kiafrika. Kwa nini wao hawajipi majina yetu ya Kiafrika? Umewahi kusikia mzungu anajiita Gosugosu ama anajiita Elombe? Kwa hivyo tukuze Waafrika wetu jamani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Yaani Gosugosu, tangu mimi nimekujua leo ndio umezungumza kitu kikubwa sana. Tunatakiwa kuulinda na kuutukuza Waafrika wetu ambao tuko nao, sio kwenye majina tu, bali tunazo hata tamaduni zetu ambazo kwa sasa kwa kiasi kikubwa zimeanza kupotea kabisa, na tunaiga tamaduni za wageni kabisa ambazo tunaamini kabisa ni bora kuliko zetu. Tunazo lugha zetu za asili, tunavyo vyakula vyetu vya asili vya Kiafrika ambavyo kwa hivi sasa tayari tumeanza kuviona havifai. Tunakumbana tu na vyakula vya kigeni. Ipo kazi ya kufanya kuulinda Waafrika wetu. Alikuwa anazungumza pale bidada Ruby. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu mpaka muda walipofika wakaingia kwenye ndege na safari ya kurejea Dar es Salaam ilianza. Huku nyumbani kwa Vivi kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Matayo, karibu sana mpenzi wangu, alizungumza pale Vivi kama barabara Matayo kuwasili nyumbani kwake, na muda huu ilikuwa ni kama saa 3:15 za usiku hivi. Nashukuru sana malkia wangu, alizungumza pale Matayo, na kisha wakabusiana alafu akaenda kuketi kwenye sofa. Ehe, vipi umeshindaje leo? Matayo aliuliza pale swali. Mimi nimeshinda salama kabisa mpenzi wangu. Vipi nyinyi, safari yenu ya Dodoma ilikuwaje?
Nasikitika kweli kweli kuikosa safari hiyo, na mimi ningeelekea Dodoma. Usijali kabisa Vivika, kuna kikubwa ambacho ulichokikosa huko. Kikubwa ni kula chakula kizuri tu katika ikulu ya kule Dodoma basi. Alizungumza pale Matayo na kisha wote walicheka. Vivika alileta chupa ya kinywaji na kisha kuweka mezani pamoja na sahani ambayo hii ilikuwa imesheheni nyama ya kuku ambayo ilikuwa imekaangwa. Alimimina kinywaji katika glasi na kisha kumpatia Matayo na kisha aliketi pembeni yake tu. Kwa sasa rais aliwaitia kitu gani huko Dodoma? Usiniambie kwamba kuna kazi atakuwa amewapatia. Alizungumza pale Vivika. Rais alitukaribisha tu ikulu kusudi kupata naye chakula basi. Yule mzee anatupenda sana kusema kweli. Na ndio maana leo anatualika ikulu kwa chakula na mazungumzo ya hapa na pale pia. Nilikuwa nadhani labda pengine kuna kazi ambayo ndio imefanya waite. Matayo, kwa sasa tunaishi maisha ya amani kabisa na furaha. Babangu kwa sasa amekuwa rais na tuna fursa kubwa kutengeneza maisha yetu mazuri. Kwa hivyo usikubali tena kuingia kwenye kazi kama zile za hatari. Na kama kuna hatari yoyote, vipo vyombo vya kushughulikia hatari hizo na sio wewe tena. Sisi tujielekeze katika kuyajenga maisha yetu ambayo yanakuja tu Matayo. Kwa sasa tunatakiwa kuanza kujadili swala la mimi na wewe kufunga ndoa na kutengeneza familia. Tunatakiwa kuwatengenezea watoto wetu mazingira bora kabisa kabla hata hawajazaliwa. Matayo anasema haya kwa sababu nimeshuhudia ni namna gani shughuli zako zilivyo za hatari. Please. Matayo, naomba usiniambie kabisa kama umeahirisha mipango yetu ambayo tulikuwa tumepanga. Alikuwa anazungumza pale Vivika. Matayo alimtazama Vivika alafu akainua glasi ya kinywaji akanywa funda kubwa na kisha kuzungumza. Vivika, moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza na rais ni hilo pia. Lipi hilo Matayo? La mimi na wewe ama hili la kazi zako za ujasusi? Ni swala la mahusiano yetu. Lilizaa swali, nini malengo yetu? Na ukamjibu nini sasa mara baada ya kuuliza hivyo? Aliuliza pale swali Vivika na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye sofa. Matayo alinyamaza kwa sekunde chache alafu akazungumza. Mheshimiwa Rais ni kama babangu kabisa yule. Namheshimu sana na siku zote nitamweleza ukweli kabisa. Hata siku moja siwezi kabisa kumdanganya. Aliponiuliza swali hilo ikanilazimu kumweleza ukweli kabisa Vivika. Ni ukweli gani ambao umemweleza Matayo? Nimemweleza ukweli kwamba mimi na wewe hatuwezi kabisa kufikia ndoto yetu ya kufunga ndoa kwa sasa. Alizungumza pale bwana Matayo. Mshtuko mkubwa ulionekana usoni kwa Vivika. Alimtazama Matayo kwa sekunde chache alafu akauliza, sijakuelewa kabisa Matayo, unasema kitu gani? Vivika, naomba nisikilize kwa makini kabisa. Kuna jambo la muhimu sana nataka kulifikisha kwako na nakuomba sana ujaribu kunielewa kuhusu jambo hili. Niambie Matayo, pengine naweza kujaribu kukuelewa. Alizungumza pale Vivika na huku alikuwa anashusha pumzi. Vivika, mimi na wewe tuko na mwaka mmoja sasa tangu tulipoanza mahusiano yetu rasmi kabisa. Na kuna mambo mengi tu ambayo bado hujayafahamu kuhusu mimi. Na sijataka kukuambia kwa sababu kama ningekwambia mapema inawezekana usingekubali kabisa kuwa na mimi. Lakini Matayo, mimi siogopi chochote kile, sijali kama umewahi kufanya mauaji ya halaiki huko nyuma. Mimi kile ambacho nachokiangalia ni sasa ambapo nipo na wewe tu Matayo. Vivika, kuna mambo mengi nimeshawahi kuyafanya huko nyuma na siwezi kabisa kukwambia wewe ama mtu mwingine yote ule. Inabaki kwa siri yangu mimi pamoja na Mungu wangu tu basi. Kuna msemo mmoja wa wahenga kutokea Njombe kule kwake na Felix Mwenda, wanasema kwamba leo yako ndio matokeo ya kesho yako. Sina leo nzuri kabisa Vivika, kwa sababu jana yangu ilikuwa ni mbaya sana. Matayo, please, nini hiki ambacho unanifanyia leo hii mwenzako? Vivika, na kama nilivyokuambia tu kwamba kuna mambo mengi ambayo siwezi kabisa kukueleza. Lakini kile ambacho naweza kukwambia ni kwamba kazi yangu ya ujasusi imenitengenezea maadui wa ndani na nje ya nchi pia. Kuna watu wengi sana ambao mipango yao imeharibika sana kwa ajili yangu mimi. Kuna watu wengi sana ambao maisha yao pia yameharibika sana kwa ajili yangu mimi. Mfano mzuri ni wa hivi karibuni tu, kung'oa mizizi ya Pentagon hapa nchini Tanzania na kuvuruga kabisa mipango yao yote dhidi ya nchi yetu.
Klabu nambari 1 ambayo karibia wote kwa sasa wako gerezani walikuwa na washirika wao wa biashara ambao wote kwa kiasi kikubwa wameathirika na kilichotokea. Hivyo nadhani hao watu wote watanipenda mimi kama ndio mvurugaji mkuu wa mipango yao yote? Jibu ni kwamba hawawezi kabisa kunipenda. Lazima watafanya kila kitu ambacho wanaweza kusudi kulipiza kisasi kwangu mimi. Watawala wa dunia pia ambao ni Pentagon ambao tumeivuruga kabisa mipango yao yote. Japo hapo kimya tunafikiri wanafurahi kwa kile ambacho tulichowafanyia. Wapo kimya sio kwa sababu wameshindwa vita, hapana. Bali wako kimya kwa sababu wanajipanga na kurudi upya. Na katika mipango yao lazima kuna mpango wa kulipiza kisasi kwa watu wote waliosababisha mipango yao kukwama. Na mimi ndio mhusika wa kukwamisha mipango hiyo. I'm not safe, Vivica. Nimejenga nyumba nyingi tu za siri hapa Dar es Salaam. Yote ni kwa ajili ya kujificha, na sio kwamba napenda kuwa na nyumba nyingi, bali kwa ajili ya usalama wangu, kwamba kama kuna hatari naenda kujificha sehemu fulani. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Alinyamaza na kisha kuinuka na kwenda kuzima kiyoyozi kwa sababu ilionekana kama vile Vivica alikuwa anahisi baridi kali. Na sio kwamba hawanifuatilii, hapana. Matayo aliendelea kuzungumza. Najua kabisa kuna watu wanaendelea kunifuatilia maisha yangu mpaka sasa. Wanajua kabisa kwa sasa mimi niko na wewe katika mahusiano, na hii itakuwa ni hatari kubwa sana kwako. Na kwa sasa mara baada babako kuwa rais, hatari imeongezeka maradufu zaidi. Watu wanaonifuatilia na wanaojua kuhusu mahusiano yetu watajua kabisa kwamba lazima nitakuwa nashirikiana na rais katika mambo mbalimbali ya ujasusi, na hiyo itakuweka wewe katika hatari zaidi na maisha yako, Vivica. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Matayo. Macho ya Vivica yalionyesha uoga mkubwa kweli kweli mara baada Matayo kuzungumza taarifa hizo. Ni kitu gani sasa ambacho ulikuwa unataka kuniambia Matayo? Vivica, sikukusudia kabisa ili jambo liweze kutokea. Lakini sikiliza kwanza Vivica. Tafadhali usiende huko Matayo kule ambako nataka kwenda, please. Usiliseme hilo ambalo nataka kulisema Matayo, sina nguvu kabisa ya kulipokea. Alikuwa anazungumza vile Vivica na huku alikuwa analia kabisa. Matayo aliweka mkono wake katika bega la Vivica na kisha kuzungumza. Vivica, kusema ukweli kabisa hata mimi inaniumiza sana hili. Lakini lazima niuseme ukweli kabisa kwa kuwa ninakupenda sana na sitaki upate matatizo yote yale. Ndoto yetu haiwezi kabisa kufikiwa Vivica. Alikuwa anazungumza pale Matayo na tayari macho ya Vivica alikuwa ameshaanza kujaa machozi. Matayo, unanitania, sio kweli kabisa Matayo. Ama niko ndotoni? Ni kweli kabisa Vivi. Hata Mheshimiwa Rais pia nimemwambia ukweli kama huo. Hapana kabisa Matayo. No. Alikuwa anazungumza vile Vivica kwa sauti ya juu kabisa na huku alikuwa analia. Alafu akainuka na kisha kukimbilia chumbani kwake. Matayo akamfuata lakini aligoma kabisa kumfungulia mlango. Wiki moja baadaye, Ikulu ya Dar es Salaam kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Vivica, nashukuru sana kwa kuelewa nini hasa ambacho alikwambia mwenzako Matayo. Alizungumza vile Rais Charles Makanyagilo, na huku alikuwa katika makazi yake Ikulu ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni jioni moja tulivu kabisa ambapo Rais Charles, mke wake wakiwa na mtoto wao Vivica walikuwa na kikao muhimu kabisa na Bwana Matayo Mulumbi, ikiwa ni kama wiki moja tu imepita mara baada Matayo kumtamkia Vivica kwamba hawataweza kabisa kuendelea na mapenzi yao kwa sababu za kiusalama. Haikuwa ni rahisi kabisa kwa Vivica kulipokea jambo kama hilo. Ndipo sasa ilipomlazimu rais pamoja na mke wake kufunga safari kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kuzungumza na Vivica. Kwa siku mbili mfululizo, rais na mke wake walikuwa wanazungumza tu na mtoto wao akijaribu kumwelewesha kuhusiana na maamuzi ya Matayo, na mwisho wa siku kwa shingo upande kabisa Vivica aliwaelewa. Ndipo sasa leo walikutana wote kwa pamoja na Matayo Ikulu Dar es Salaam ili kusudi kuliweka sawa swala hilo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix.